Haleluya. Neema ya Mungu yatosha siku zote. Mwimbaji mmoja maarufu sana wa nyimbo za wokovu akaimba kwamba neema ya Goligota ni kama bahari kubwa, neema tele na ya milele, neema inatosha. Haleluya. Na hiyo neema haipatikani kwa mwingine, ni kwa Kristo Yesu aliye hai peke yake ndiko tunaipata neema ya ajabu, ambayo neema yake haina kikomo. Neema yake inatufunika tuingiapo, tutokapo. Neema ya Kristo inatufunika. Nami nakuombea neema hiyo ikufunike, neema hiyo ikutangulie mbele na ikufuate nyuma, ikuzunguke kushoto na kulia. Neema ya Kristo haijawahi kupunguka siku moja. Inaweza ikapunguka ikiwa utaendelea kuishi maisha ya dhambi. Ikiwa utaishi maisha ya dhambi, maisha ya kukataa neno la Mungu, unakutana na neno la Mungu kwa namna hii, alafu wewe unalipinga neno la Mungu, basi neema hiyo itapunguka kwako. Lakini ikiwa utalikubali neno la Mungu, utaukubali ujumbe ninaokuletea, ujumbe wa matumaini, basi neema hiyo yatosha. Bwana akubariki. Bwana akubariki. Haleluya. Usisahau tunaendelea na somo letu, tuko kwenye sehemu ya 7. Ikiwa au kupata masomo mengine huko nyuma, nitaomba tu unaweza kurudia masomo ya nyuma. Taandika tu kumjua Roho Mtakatifu au namjua Roho Mtakatifu, basi utapata masomo yote pale. Au taingia pale uandike tu siri imefunuliwa, siri imefunuliwa, Injili safi, afya ya kiroho. Masomo yote utayapata pale. Siri imefunuliwa, Injili safi, afya ya kiroho. Ina maana yake, lakini hatuko huko, ila tunakuletea siri hizi ili upate afya ya kiroho. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Kuokoka ni raha sana, ni vile tu haujaionja, lakini nakusihi okoka, njoo tutakubatiza kwa maji mengi, alafu Yesu Kristo atakujaza Roho wake Mtakatifu. Yesu Kristo atakujaza Roho Mtakatifu, na utajazwa kweli kweli. Haleluya. Basi tuendelee. Roho Mtakatifu ni nani? Roho Mtakatifu ni moto wa utakaso. Amen. Roho Mtakatifu ni nani? Waambie Roho Mtakatifu ni moto wa utakaso. Roho Mtakatifu ni moto wa utakaso. Matendo ya Mitume sura ya 2 mstari wa 3 hadi ule wa 4. Matendo ya Mitume sura ya 2 mstari wa 3 hadi ule wa 4 nasema hivi: kukawatokea ndimi zilizogawanyikana kama ndimi za moto, uliowakalia kila mmoja wao. Wote wakajazwa Roho Mtakatifu, wakaanza kusema kwa lugha nyingine kama Roho alivyowajalia kutamka. Bwana Yesu apewe sifa. Jina la Bwana lihimidiwe sana. Kwa hivyo tunaposema Roho Mtakatifu ni moto wa utakaso, kumbuka wakati mitume wakiwa katika chumba cha juu, kama walivyoagizwa na Bwana Yesu kwamba enendeni Yerusalemu mkangoje huko kuvikwa nguvu ya Roho Mtakatifu. Mule ndani hawakuwa tu wamekaa hivi bure, walikuwa wanafanya maombi, walikuwa wanaomba, kutubu, kutungama na kumuomba Bwana wa mabwana Yesu Kristo atimize kile ambacho aliwaahidia. Lakini wakiwa katika maombi, wakiwa katika kuimba, wakiwa katika kusali, wanasali, wanaomba, wanaungama, wanatubu dhambi zao, basi ndio tunasema Roho Mtakatifu ni moto wa utakaso. Maandiko yanasema kwamba kukawatokea ndimi zilizogawanyikana kama ndimi za moto uliowakalia kila mmoja wao, uliowakalia kila mmoja wao. Baada ya ndimi za moto zilizowakalia kila mmoja wao, ndipo sasa wote wakajazwa na Roho Mtakatifu, wakaanza kunena kwa lugha, wakaanza kunena kwa lugha. Na hii, kuwa makini sana, hii sio ile lugha ambayo watu wanakariri kwa mitandao. Hapana, neno la Mungu liko wazi sana. Hii sio ile lugha ambayo tunawaona wahubiri wengi wanaikariri. Hapana, hii lugha ilisikika. Waliokuwa hapa, kila mtu alisikia kwa lugha yake. Hii lugha, haya maandiko yako wazi sana, yanaeleweka vizuri sana. Hauwezi kukariri kunena kwa lugha. Sio jambo nzuri. Na kama unafanyaka vile uache. Ni vema ujazwe na Roho Mtakatifu na unene kwa lugha kulingana na vile Roho Mtakatifu amekujaza. Ikiwa lugha imekuja ukiwa katika kuimba, kuomba na umejazwa na lugha imekuja, nena kwa lugha. Nena kwa lugha. Nena kabisa. Lakini ikiwa unataka kufanya avantire kupitia kunena kwa lugha, unataka kufanya avantire ili watu wakuone unanenaka kwa lugha, ni ole sana. Ni kama unamdanganya Roho Mtakatifu na kudanganya umati wa watu ambao wamekuzunguka. Kuna mtu mmoja, kwa sababu imekuwa miaka mingi, ninaweza kulisema hili halina makosa. Tukiwa katika maombi hapo, bado niko kwenye nchi yetu huko Afrika, nchi zetu za Afrika. Sitaki kujua ni mahali gani, sitaki kusema ni mahali gani. Akaja kwangu akaniambia, mtumishi, mimi nataka nitubu. Akasema sawa, kuna shida mama, kuna shida, tubu. Akasema siku moja tulikuwa katika maombi mahali fulani, tunaomba. Sasa mimi nikaona mbona wenzangu tu ndo wanasemaka semaka kwa lugha, wenzangu tu ndo wanakuwa na tabiri tabiri, na mimi je?
Siwezi kufanya vile gisi wanafanya. Leo maombi ya leo usiku na mimi wataona nitatabiri. Wakaingia kwenye maombi usiku huo, wakaanza kuimba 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 kidogo tu, na yeye akaanza kufatisha kukopi. Alikuwa kalisha kariri gisi wanasema kasemaka wenzake, na yeye akaanza kusema kwa lugha. Kama alisema namna gani, mimi na wewe hatujui. Baada ya hapo akaanza kutunga maneno sasa kutoka kwenye akili yake mwenyewe, na watu wakanyamaza kwenye yale maombi, wakaanza kumsikiliza yeye, wakaanza kumsikiliza yeye. Wanapoendelea kumsikiliza yeye, watu wakajua amejazwa na Roho Mtakatifu, lakini yeye ndani yake anasema ni roho wapi? Bwana Yesu atuhurumie sana. Ni kujifanya najifanya hapa tu. Leo wamepata kitu. Haitawezekana wao tu kila siku wakuwa na tabiri tabiri tu. Haitawezekana tu tukiingia maombi wale wale wenye wanajazwaka ndo wale wale wanajazwa tu. Wale wale wenye wananenaka kwa lugha ndo wale wale wananena kwa lugha, na wakwagia wanabadilisha. Vile walinena kwa lugha jana ndio watanena kwa lugha leo. Vile walinena kwa lugha juzi ndio watanena kwa lugha leo. Na mie leo wamepata cha mtema kuni. Sasa imagine huyo anafanya hivyo kwa sababu anaonaka watu wanafanyaka fanyaka vile kama kawaida, kama kawaida. Lakini tuelewe kwamba kunena kwa lugha sio kama kawaida. Kumbuka, unaposema Roho Mtakatifu ni Roho wa Yesu Kristo. Unaposema Roho Mtakatifu ni Roho wa Mungu. Sasa sio kawaida, sio jambo la kawaida kusema tu kunena kwa lugha. Ni jambo la kipekee sana na ni swala la kiungu. Unene kwa lugha pale tu, unene kwa lugha pale tu Roho Mtakatifu mwenyewe amekujalia kuwa vile, ama kusema hicho ambacho Roho Mtakatifu alitaka akipitishie kwako. Na ndiyo maana Paulo akatoa ufafanuzi mzuri sana, akasema mkiwa katika kundi mnaimba katika ibada, katika kusanyiko la Wakristo, na mmoja ananena kwa lugha na hiyo lugha haina tafsiri, anyamaze, anyamaze. Maanake Paulo alitaka kuweka utaratibu wa kunena kwa lugha katika ibada, na ameweka utaratibu mzuri sana. Akasema, na ikiwa mmoja atanena kwa lugha, basi na mwingine afasiri, atafsiri ile lugha. Ikiwa na maana gani? Kwamba Roho Mtakatifu akimjalia mmoja wenu kunena kwa lugha, huyo huyo Roho Mtakatifu ataleta tafsiri kwa mwingine ambaye atajazwa na Roho Mtakatifu pia. Sasa yeye yule wa pili hatanena tena yale maneno ambayo yule ananena kama kunena kwa lugha. Sasa yeye ataleta tafasiri ya yale maneno ambayo ninyi kusanyiko mupate faida kwa yale maneno, mupate kuelewa nini ambacho Mungu anasema na nyie. Sasa Paulo akaleta ufafanuzi mzuri sana, akaweka na utaratibu mzuri. Ndio maana maandiko matakatifu anasema zichunguzeni roho, zichunguzeni hizo roho. Sio kupinga, sio kukataa, lakini muzichunguze. Huko kunena kwa lugha kwingine huko kunatakiwa kuwe na uchunguzi. Huyu ananena kwa lugha kweli? Ni Roho Mtakatifu amemjalia kunena kwa lugha, ama anaiga kwa sababu amesikia wahubiri maarufu hivyo ndivyo wanasemaka wakitaka kunena kwa lugha, na yeye anaiga hivyo hivyo, na yeye anaiga hivyo hivyo. Sitaki kusema wanasemaje, lakini wengi wanaiga. Sasa ni ole sana mambo ya kuiga.
Ni jambo ambalo si vema. Roho Mtakatifu anasema, Roho Mtakatifu anasikia, Roho Mtakatifu anaongoza, Roho Mtakatifu anahisia, Roho Mtakatifu anachagua. Roho Mtakatifu hata mkiwa mnaomba katika ni kundi la watu, Roho Mtakatifu anachagua ni nani hamtumie kuwasilisha ujumbe wake kwa kusanyiko hilo siku hiyo. Yeye anachagua. Haleluya. Na kama kura imepita kwako, kwamba atapita kwako, utanena kwa lugha na ulete ujumbe wa Roho Mtakatifu siku hiyo, basi hiyo ni baraka, hiyo ni neema. Kwa hivyo tusimzoee Roho Mtakatifu. Tunaambiwa kwamba Roho Mtakatifu ni moto wa utakaso. Roho Mtakatifu ni moto wa utakaso. Na siku ile ambayo alishuka, siku ile ya Pentekoste, utaona kwamba alipowashukia kama ndimi zilizogawanyikana, kama ndimi za moto, waliposhukiwa tu na hizo ndimi za moto, wote wakajazwa Roho Mtakatifu. Na Roho Mtakatifu natakiwa uwe mwombaji. Wewe ambaye unataka kujazwa na Roho Mtakatifu, uwe mwombaji, uwe mtu ambaye unapenda maombi, uwe mtu ambaye unapenda kujifunza neno la Mungu ili umwelewe Roho Mtakatifu, umjue Roho Mtakatifu. Uwe mtu ambaye unafanya hata maombi ya kufunga, uwe mtu ambaye unaishi neno, unaishi maisha ya kumpendeza Mungu, maisha ya utakaso, nawe utashuhudia siku moja, utajaliwa na Roho Mtakatifu, utanena kwa lugha katika njia ya halali, hapana zile za kuigaiga, utanena kwa lugha. Bwana akubariki, Bwana akutie nguvu. Lakini zaidi ya yote ni upokee wokovu. Uokoke, tutakubatiza kwa maji mengi ukija kwetu, lakini pia hautaishia pale, utapokea kipawa cha Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu atakujaza. Yesu atakujaza Roho wake. Na Bwana akubariki sana. Amani ya Kristo iwe nao. Kwa wewe ambaye ni mdhaifu wa mwili, Yesu akuponye. Yesu akuponye. Neema ya Kristo ikutawale. Amen.